Mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni kwenye kijiji cha Mkungu kinachopatikana kwenye kata ya Naumbu, wilaya na mkoa wa Mtwara. Tuko pembezoni ya bahari ya Hindi kama unavyoona, tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kufuatilia taarifa ambayo inahusu kuvuliwa kwa samaki mkubwa unaofahamika kama nyangumi. Siku ya jana Septemba 19, 2023, wavuvi wa hapa kijiji cha Mkungu wamemvua samaki huyo ambaye anaitwa nyangumi na hivyo nyama yake kuweza kuuzwa tangu jana usiku wote mpaka leo asubuhi. Sisi tunafika hapa tumekuja kukuta mabaki tu ya samaki huyo. Lakini je, tumekuja kujiuliza amevuliwa ama kuna kingine ambacho kilitokea? Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Sisi ni watu wa field. Tafadhali baki nasi.
Jina langu naitwa Omari Mtiko, mzaliwa Msanga Mkuu, mkazi wa Mtwara mjini. Ila tumemvua huyu nyama, alichukua nyavu zetu, kwa hiyo ikawa tumempata katika nyavu zetu. Na msimu huu ndo msimu mara nyingi ikiwa inapofika karibu na wakati wa embe mbichi ndogo, ndolo, yani kwetu Waswahili inaita ndolo, ndo wanapatikana kwa wingi sana, kwa sababu bahari ni bahari kubwa. Kwa hiyo wanatoka chini za bahari wanakuja juu kupumua, ndo wanakuwa wanapatikana. Wakija karibu na mwamba ni rahisi kupatikana.
Ni mara ngapi mnamvua huyu samaki hapa Mkungu?
Hapa Mkungu ni mara ya kwanza, ila Mgao mvuliwa kama mara mbili, Msanga Mkuu zaidi ya mara tatu, na Msimbati amepatikana zaidi ya mara mbili.
Mkishavua pengine nyama yake huwa mnauza wapi?
Nyama mara nyingi tunauziana sisi wenyewe, kwa sababu mara nyingi nyama tunayokula ni watu wa kando kando ya mwambao.
Kwa majina naitwa Tatu Madizi wa Mkungu Joma. Nyangumi alinasa kwenye nyavu, chombo zaidi ya 4 zilienda kufuatilia lakini ilishindikana. Wakamchinjia huko huko na walileta nyama hapa kijijini Mkungu, na watu wengi walikuja kununua nyama kutoka Mkanaredi, Likonde, Msijute, Kawawa na baadhi ya vijiji vingine ambavyo viko karibu.
Hilo tukio limetokea saa ngapi ya jana?
Kuanzia saa 10 na mpaka usiku wa saa 9 bado nyama inauzwa.
Kwa mpaka usiku watu walikuwepo hapa?
Walikuwepo wengi tu.
Mimi naitwa Haji Yusufu, mkazi wa Mtwara, kijiji cha Mkungu. Kazi yangu uvuvi, ninavua. Huyu nyangumi huyu hajavuliwa tu kama kuvuliwa akaletwa pwani huko. Huyu mwenyewe tu amejichanganya kama unavyojua siku yake imefika, amekuja tu mpaka pwani huko mbele mbele huko. Sio mbali sana na kijiji hapo. Amekuja huko, yani amejipiga tu chini kwenye mwamba kama unavyojua tena mtu siku yake kama imeshafika kufa ndio hivyo. Amejipiga tu, maji alipojaa akafika mpaka pwani, kina mama wanarudi baharini ndo anamuona akaja kutoa taarifa huko kwamba kule tumemuona mdudu amefika pwani sasa tumjui. Watu tukatoka tukaenda kumwangalia, kumbe nyangumi. Tukaenda kule tukakatakata tukagawana gawana tu nyama, wengine wanauza, wengine wanapika hivyo wanakula hivyo.
Jina langu Salumu Isa, mimi kazi yangu ni uvuvi. Unaelewa?
Huyu nyangumi amepatikanaje?
Nakuta huko kina mama yani huko kigoma huko nani kwenye mchanga, unaelewa? Kina mama wale ndo wakatoka kula kaja kutoa taarifa huko.
Kwa hiyo sasa hivi ndio msimu wao wengi sana eh?
Hao wadudu hawa sasa hivi wako wengi.
Utaratibu ni kwamba sheria zipo wazi. Sheria ya hifadhi namba 29, sheria ya hifadhi ya bahari namba 29 ya mwaka 1994 imeweka wazi na imekataza kujihusisha kabisa na kuvua, kufanya shughuli zozote za uvuvi katika viumbe ambao wako katika hatari ya kutoweka. Viumbe ambao wako katika hatari ya kutoweka, nyangumi akiwemo ni mojawapo. Kwa sheria namba 29 ya mwaka 1994, sheria ya hifadhi za bahari na maeneo tengefu imekataza wazi na nyangumi analindwa. Analindwa kwa sababu nyangumi pia ni nyara ya serikali. Mtu akikutwa na nyangumi, cha kwanza kabisa anashtakiwa. Kuna faini ambazo zimeorodheshwa pale au vifungo pamoja, kushtakiwa pamoja na faini vyote kwa pamoja. Na vile vile sheria ya uvuvi, sheria namba 22 ya mwaka 2003 imeainisha na imekataza kabisa kujihusisha na biashara ya viumbe ambao katika hatari ya kutoweka akiwepo nyangumi. Vile vile Tanzania tumeingia mikataba ya kimataifa CITES. Cha kwanza kabisa tunawalinda wale viumbe. Ni makubaliano ambayo tumeingia kimataifa kwa kuwalinda viumbe ambao wako katika hatari ya kutoweka, ambao nyangumi pia ni mojawapo. Sasa hatua kama hizi zinazotokea wananchi kujichukulia sheria mkononi, wanaenda kinyume na Hizo sheria ambazo nimeshaziainisha.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hao ni baadhi ya wananchi ambao tumezungumza nao kutoka hapa kwenye kijiji hiki cha Mkungu pamoja na wavuvi, akielezea kwa namna gani pengine samaki huyu amevuliwa na namna alivyopatikana. Kazi yetu Faida Online TV ni kukuletea taarifa mbalimbali kutoka kwenye vijiji ambavyo vinapatikana kwenye mkoa wa Mtwara na nje ya Mtwara, si ndio? Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Hakika sisi ni watu wa field. Mpaka kufikia hapo niseme tumefikia tamati. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.